Asubuhi yeye ndio ameniamsha, sababu mimi nilirudi time mbaya sana. Nikamwambia bwana, leo tuna wageni, lakini na mimi mama anaumwa, naomba hiyo kazi ya leo uifanye, na mtuma DC Sumai aje muungane. Akaniambia mkuu, wala huna haja, mimi hii kazi ni ya kwangu naiweza, mimi nitafanya. Basi nikamwambia Sumai ukafanye kazi nyingine, mwachie Mheshimiwa Rasi aendelee kufanya hiyo kazi. Baada ya muda mchache nikapigwa simu na RPC. Akaniambia una habari? Nikamwambia sina. Akasema makamu wa rais anakuja, anatua saa 9. Nikainua tena simu nikampigia ndugu yangu Tixon. Na wewe bwana, una habari makamu wa rais anakuja? Akasema mkuu, sina habari. Basi nikamwambia cross check na RPC na RSO. Wakapigiana simu, ikawa zile habari ni kweli. Akanipigia, mkuu, ni kweli zile habari ni sawa, lakini kutokana na wageni na majukumu nilionayo tugawane majukumu. Mimi naona nisiende Kia, naomba umpigie DC wa Hai ili aweze kwenda na kamati yake ya ulinzi. Nilimpigia DC wa Hai na nikampa maelekezo aende uwanjani. Sasa nafikiri baadaye wakajadiliana viongozi pale na kamati ya ulinzi na usalama kwamba kwa sababu mimi mkuu wa mkoa sipo, basi ndugu yangu ndio aende. Kwa hiyo saa 8:30 RSO akanipigia akaniambia, mkuu, tumepata ajali mbaya sana, kwa sauti kubwa. Sasa na mimi ndo nilikuwa narudi, hata viatu sijavua, namuuliza wapi? Bahati mbaya akata simu. Baada ya dakika 2 akanipigia tena akaniambia, Nzunda hatunaye. Nzunda hatunaye kwa kweli. Yani sijui, yani niliruka tu pale kwenye kochi na nikavaa zile raba, sijui hata kama nilifunga. Nikampigia dereva aje ili tukimbie sasa tuende kwenye eneo la tukio, na akaniambia sasa, tumethibitisha katibu tawala ametuaga, lakini tunahangaika, dereva amebanwa sana, tunatafuta mashoka na cheni tuvute mlango tumtoe. Nikamwambia basi jitahidini. Nimefika kwenye eneo la tukio mimi na mwenyekiti wa mkoa na RPC. Kabla sijafika, mimi ilikuwa imeshaondolewa kuletwa hospitali. Kwa hiyo nilikwenda hospitali, nimeingia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, nikamwangalia, nikaona kweli ndugu yangu Tixon Nzunda hatuna. Nimetoka kwenye kile chumba, alionishika mkono ni UDC, vinginevyo yani ilikuwa na hali ya wala sio ya kawaida. Nilikuwa nakimuomba ushauri. Kuna mambo mengine nilikuwa naliona kabisa mimi hili amenishauri, lakini mbona mimi mwenyewe ningefanya hivi? Lakini kwa sababu ya ukaribu nilikuwa nikimkubalia na mambo yetu yakawa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimepata, sijui kama tutapata mtu wa aina ya Tixon Nzunda. Sasa Mungu amempenda zaidi, basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.